Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ninayo taarifa ambayo ninaweza kusema kwamba ni kubwa kabisa kwa sababu inamhusisha kiongozi mkubwa, inahusisha viongozi wawili wakubwa na maarufu nchini Tanzania. Mmoja ni mkuu wa mkoa, anatoka mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Mheshimiwa Paul Makonda. Na wa pili anaitwa Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mbunge wa pale Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Ni mwanasheria wa CHADEMA. Lakini hivi ninavyozungumza yuko huko bara la Ulaya akiendelea na kile alichokiita ziara yake ya kusema yale yaliyomsibu mbele ya dunia, kwamba namna alivyoshambuliwa na kuisema serikali ya Rais Magufuli jinsi ambavyo inatekeleza kazi zake. Sasa iko hivi, Baba Kegan ndilo jina analotumia kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini rasmi anaitwa Paul Makonda, ni mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameandika waraka ama maelezo marefu kabisa kwenye mtandao huo akimzungumzia kwa undani Tundu Lissu na matukio yake. Anasema, naanza kukusomea yote mpaka nitakapoweka koma. Anaanza, acha niseme nawe kidogo kaka yangu Tundu Lissu, hasa nikianza na acha niseme nawe kidogo kaka yangu Tundu Lissu, hasa nikianza na shukrani kwake Muumba wa mbingu na ardhi kwa kumpa kaka yetu Tundu Lissu afya na siha njema. Wengi walioko jimboni Singida na Watanzania wote walihangaika kwa sala na maombi usiku na mchana, wengine wakichanga pesa zao na hatimaye Mola akajibu maombi yao. Kwa heshima na kuonyesha uzalendo na kushauri kaka yangu Tundu Lissu, rudi nyumbani utoe shukrani zako kwao. Watu wako wamekumisi zaidi ya hao unaowakimbilia hivi sasa. Ziara yako huko haina tija kwa yoyote, na kuichafua serikali si kumchafua Mheshimiwa Rais, ni kuichafua Tanzania yetu sote na wewe ukiwemo. Jimboni kwako haujakuweko muda mrefu. Ni vizuri kwa kuwa Mungu akakujalia afya, basi ukaitumie kuwasikiliza na kuwasaidia watu wa jimboni kwako ambao ni Watanzania. Huko waliko wana matatizo yao na hawajawahi kuja Tanzania kutueleza matatizo yao, zaidi ya wanakuona kama kituko, japo hawawezi kukwambia. Ikiwa ni lazima sasa kuisema Tanzania dhidi ya kile unachokiita ubaya, na ni lazima useme kwa hao uliowatesa na kuwaua baba zetu, basi naomba usiache kuambia na haya. Shirika letu la ATCL sasa limefufuka. Sasa tuna ndege mpya 6 na ndege 2 zikiwa njiani. Ikiwa lazima sasa uambie pia ya kwamba ile mikataba mibovu iliyokuwa inapelekea shirika la TANESCO kufa na kufika hatua umeme kukatika katika, gharama kubwa na usiotabiriwa. Sasa Rais Magufuli anajenga Stiegler's Gorge yenye uwezo wa kuzalisha megawatts zaidi ya 2100 kwa wakati mmoja. Ikiwa lazima sasa useme, basi waeleze kwamba mafisadi mwisho wao ulishafika. Tulikuwa hatuna mahakama ya mafisadi, sasa tuna mahakama ya mafisadi na wahujumu uchumi. Mafisadi na wahujumu uchumi sasa wanafikishwa mahakamani. Ikiwa ni lazima sasa uwaeleze, naomba usisite pia kuwaambia watoto na wa maskini na wanyonge sasa wanasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Ndugu yangu na kaka yangu mpendwa Tundu Lissu, kama lazima sasa ukae na hao wazungu uwaeleze, naomba uambie pia ya kwamba sasa miundombinu na barabara zinajengwa kila kona ya nchi ya Tanzania. Hata unaporudi Tanzania utapita kwa flyover ya Mfugale. Ikiwa ni lazima sasa waambie, basi usiache pia kuambia ya kwamba mashirika ya umma pamoja na mikataba iliyokuwa imejengwa ya makampuni sasa hivi serikali inapata divided. Hii ni dividend nafikiri. Dividend. Okay. Mbona kaandika dividend. Nadhani divided. Okay, sawa, naendelea. Ikiwa ni lazima sana uambie wale wanyama tembo na twiga walikuwa wakisafirishwa na kuuawa, sasa hawasafirishwi tena kwenye ndege wala hawauawi na wapo salama, hivyo waje kutembelea Tanzania, tunahitaji watalii.
Ikiwa ni lazima sasa waambie basi Tanzanite inapatikana Tanzania tu, tena Arusha pale na duniani kote ni kwetu tu Tanzania. Tumejenga ukuta sasa kuhakikisha Tanzanite inalindwa na sasa thamani ya Tanzanite inaonekana kwenye mchango wa pato la taifa. Ndugu yangu na kaka yangu mpendwa, kama ni lazima sasa waambie yale madini waliokuwa wanayasafirisha kwenye makontena na kutuambia ni mchanga, sasa yanabaki ndani ya nchi yetu na tayari taifa limeanza kunufaika. Na wale wajanja wanaosafirisha kwa kutoroka wanakamatwa. Juzi tu hapa wamepelekwa mahakamani. Ndugu yangu Tundu Lissu, kama ni lazima sasa waambie basi miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria, miradi ya maji Dar es Salaam, miradi ya maji Mbeya. Sasa hivi maji yanapatikana na kadri siku zinavyokwenda rais anazidi kutenga fedha kuhakikisha wananchi wanapata maji. Kama ni lazima sasa waambie basi migogoro ya wafugaji na wakulima imepungua sana na hawachinjani tena. Watanzania wanakaa mezani wanayamaliza. Lakini kama ni lazima sasa uambie basi kwamba Rais Magufuli anapanua tena bandari ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba zile meli kubwa zenye mizigo mikubwa au mizigo mingi zinakuja kwenye bandari ya Dar es Salaam. Kama ni lazima sasa uambie basi, naomba uendelee kuambia ya kwamba Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inajengwa, Tanzania mpya ni ya Watanzania wote. Ndugu yangu Tundu Lissu, na kukaribisha tena unaporejea tena katika taifa letu, taifa hili la Tanzania. Unakuta tayari Terminal 3 Airport imeshaanza kufanya kazi, na usisahau kupiga selfie maana nyumbani kumenoga. Kama ni lazima sasa waambie tangu mwaka 1909 ilipokuwa inajengwa reli ya kati kwa ajili ya kusafirisha mpira kutoka Kongo kuleta bandari ya Dar es Salaam na Wajerumani. Sasa awamu hii ya rais anaendelea. Kama ni lazima sasa uambie, tangu mwaka 1909 ilipokuwa inajengwa reli ya kati kwa ajili ya kusafirisha mpira kutoka Kongo kuleta bandari Dar es Salaam na Wajerumani. Sasa awamu hii Rais Magufuli anajenga reli ya standard gauge tena kwa fedha zetu za ndani. Kama ni lazima sasa waambie wafanyakazi sasa wanafurahia mifuko ya hifadhi na mafao yao, mishahara ya wafanyakazi haijacheleweshwa tena. Kama ni lazima sasa waambie viwanja vya ndege vinajengwa na rada kulinda anga zetu zinajengwa na usalama wa nchi unazidi kuimarishwa. Usisahau tena kuambia bajeti ya afya imeongezeka sana, hospitali na vituo vya afya vinajengwa, huduma za mama na mtoto pamoja na wazee zimeboreshwa, madawa yanapatikana sasa mahospitalini. Wakati unakaribia kuaga na unataka kuwaambia la mwisho, basi waambie wamachinga wana vitambulisho vya kuwafanya wafanye kazi bila kubugudhiwa wala kusumbuliwa na yoyote. Waambie pia wamachinga wana pia bima za afya. Ndugu yangu Tundu Lissu, kama ni lazima sana ukae na hawa wazungu waeleze basi habari za bomba la mafuta linalojengwa kutoka Uganda kuelekea kwetu Tanga kuimarisha uchumi wetu kwa ujumla. Kama ni lazima sasa waambie serikali ya Tanzania ni ya viwanda, viwanda vinajengwa na Watanzania wanapata ajira. Kama ni lazima sana uambie basi, waambie kwamba sasa hivi Tanzania mfumuko wa bei umeshuka, inflation. Kama ni lazima sasa uambie basi ndugu yangu, usisite basi, na unapokuwa unataka kusema hayo, unapotaka kuyasema, naomba na mimi nikuongezee mengine ya kwangu na Watanzania tulioko huku tunaojua kinachoendelea. Kama lazima sana useme, waambie interest rate imeshushwa na Watanzania wanaendelea kukopa. Kama ni lazima sana uambie hakuna njaa tena Tanzania, chakula kipo cha kutosha mpaka tunawauzia Umoja wa Mataifa wakasaidie makambi ya wakimbizi, watu wanalima na wanavuna. Kama ni lazima sasa sana uwaambie pia Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 za Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Kama ni lazima sana uwaambie waje wawekeze Tanzania. Hakuna tena rushwa, hakuna tena 10%, mambo yamenyoka. Namalizia kwa kushangaa leo watu waliochukua madini yetu, walio tutawala na kuwafanya watu weusi kuwa watumwa, leo unawaomba wakuunge mkono ili uwe rais. Utakuwa rais wetu au wa watu weupe? Tutakuwa tumekuchagua sisi au umechaguliwa na wazungu? Hivi unapitishwa na wazungu kugombea urais au na wanachama wa chama chako? Ni vikao vingapi vya chama haujahudhuria? Mbaya zaidi, unajua mwenyekiti wa chama ambaye kimsingi ndiye aliyekupigania kutafuta fedha, kukaa na wewe Nairobi na kuja mpaka Ubelgiji, umeamua kumwacha asiteseke na kutumia nafasi yake ya urais ustaafu yako ya urais mstaafu TLS kuwashawishi mawakili wajitoe ili aendelee kuteseka, huku wewe ukitumia fursa hii kutafuta urais. Hauhangaiki wala hata haufikirii kwamba ni wakati mwafaka kurudi kuja kumpa moyo kama ambavyo alifanya yeye. Kweli hayo ndiyo malipo unayompa Mbowe kwa kuangaikia wewe upate matibabu bora? Tulitegemea wewe kama mwanasheria ungekuwa umerejea nchini na kumsaidia Mbowe, lakini uroho wa madaraka umekufanya kutumia matatizo yake kujiimarisha kisiasa na kutafuta urais. Mimi ni mimi mdogo wako Paul Makonda. Bwana, kuna mambo mazito hapa. Hapa kwenye namalizia kwa kushangaa, kuna mambo mazito kidogo yamenishtua na kunishangaza hapa. Pengine watu tulikuwa hatujui. Kuna ukweli wowote au ukweli haupo? Ngoja nirudie. Hii ya mwisho hii namalizia. Namalizia kwa kushangaa leo watu waliochukua madini yetu, walio tutawala na kuwafanya watu weusi kuwa watumwa, leo unawaomba wakuunge mkono ili uwe rais. Utakuwa rais wetu au wa watu weupe? Tutakuwa tumekuchagua sisi au umechaguliwa na wazungu? Hivi unapitishwa na wazungu kugombea urais au na wanachama wa chama chako? Ni vikao vingapi vya chama haujahudhuria? Mbaya zaidi, unajua mwenyekiti wa chama ambaye kimsingi ndiye aliyekupigania kutafuta fedha, kukaa na wewe Nairobi na kuja mpaka Ubelgiji, umeamua kumwacha asiteseke na kutumia nafasi yake ya urais ustaafu yako ya urais mstaafu TLS kuwashawishi mawakili wajitoe ili aendelee kuteseka, huku wewe ukitumia fursa hii kutafuta urais. Hauhangaiki wala hata haufikirii kwamba ni wakati mwafaka kurudi kuja kumpa moyo kama ambavyo alifanya yeye. Kweli hayo ndiyo malipo unayompa Mbowe kwa kuangaikia wewe upate matibabu bora? Tulitegemea wewe kama mwanasheria ungekuwa umerejea nchini na kumsaidia Mbowe, lakini uroho wa madaraka umekufanya kutumia matatizo yake kujiimarisha kisiasa na kutafuta urais. Mimi ni mimi mdogo wako Paul Makonda. Unaweza ukaniachia maoni yako hapo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.